Mwimbaji wa nchini Nigeria Skales ameachia diss track ambayo imemlenga mkewe. Hivi karibuni amekuwa akimchana sana mke wake, na ifahamike vile vile kwamba anaomboleza kifo cha mama yake mzazi. Katika hiyo diss track amesema mke wake anaitwa Precious by the way, na walifunga ndoa ilikuwa ni Septemba mwaka jana. Kwa hiyo ndoa ina mwaka mmoja tu tayari imeshakuwa hivyo. Katika hiyo diss track Skales amechana, amerap kwa sababu unafahamu ni mwimbaji, lakini maneno ambayo ameyaimba, ameyarap katika ngoma hiyo, anasema rest in peace to Mama John, I ain't never, I'm a mama's son, never thought that I would be married to the devil. Kwa hiyo anasema hapa mama yake apumzike kwa amani, na hapa anasema kwamba sikuwahi kudhani kamwe kwamba nitamuoa shetani. My life is a movie, that ish is on another level. Ain't no much to discuss. It's too much to bear. I'm just filled with disgust. I lost my queen to the evil of this cold world. Now it's just me alone against the whole world. Unaona, kwa hiyo hapa anasema kwamba maisha yale yalikuwa ni kama filamu, ilikuwa ni kiwango kingine kabisa. Hakuna mengi ya kujadili, lakini ilikuwa ni mengi ya kuvumilia na mejawa na kero tu. Nimempoteza malkia wangu, akimaanisha mamake, kwa shetani katika dunia hii ambayo ni baridi, na sasa ni mimi dhidi ya ulimwengu wote. Kwenye ngoma hiyo vile vile anaendelea kusema kwamba disappointed by the one I called fam, nimeangushwa na watu naoita familia. This ish wasn't no love, hakukuwa na upendo wowote. It was all for the gram, ilikuwa ni kwa ajili ya mitandao tu. How can you be so insensitive? Kwa nini hamkuwa mnajali hivyo? You could have saved my mama's life, mngeokoa maisha ya mama yangu. You were 10 minutes away from the crib. Ulikuwa yani nyumba ambayo alikuwepo mamake ilikuwa ni kama dakika 10 tu kufika. I am in my feelings and really don't know how to act. Nipo katika hisia zangu na sijui namna ya kutenda. You said it was better for worse but you didn't have my back. Ulisema katika shida na raha, lakini haukuwa nyuma yangu. Kwa hiyo hapa anamwambia mke wake kwamba angemwokoa mama yake, lakini hakuwa anajali. Kwa hiyo ni kitu ambacho anadhani kwamba mkewe hakuwa anajali kipindi ambacho mama yake alikuwa anaumwa. Labda yeye alikuwa hayupo kipindi hicho, ndio maana mama yake akawa amefariki dunia. Kwa hiyo anamlaumu huyu mkewe kwa hivyo.
Rest in peace to Mama John. I ain't never scared, I'm a mama's son. Never thought that I'll be married to the devil. My life is a movie, that shit at another level. Woo! Ain't no much to discuss. It's too much to bear. I'm just filled with disgust. I lost my queen to the evil of this cold world. Now it's just me alone against the whole world. Yeah. I just had to make you feel my pain, 'cause I would never hear my mama's golden voice again. Disappointed by the one I call fam. This shit wasn't no love, it was all for the gram. How could you be so insensitive? You could have saved my mama life. You was 10 minutes from the crib. I'm in my feelings and I really don't know how to act. They said it was for better, for worse, but you ain't got my back. I should have gone to war, but I wouldn't though. I pray her spirit gives me healing, make the wound go. Tell 'em I run the world with her legacy. I represent my mama like an embassy. Ah?
Sasa akawa amemponda mke wake kwa kuwa ameweka posti kuomboleza kifo cha mama yake. Akaichukua hiyo post alafu akasema take this post down, akamtag kabisa mkewe ambaye anaitwa Hasanity, show the same care in real life, stop doing this for the gram, don't get me angry, kwamba onyesha upendo huu katika maisha halisi, acha kufanya hivi katika mitandao, usifanye niwe na hasira zaidi. Katika hiyo posti ambayo mkewe anaomboleza kifo cha mama mkwe wake ambaye ni mama yake Skales, anaeleza kwamba imenichukua muda kupona katika hili mama, tutakukosa milele. Nitakosa kucheza na mashavu yako, nitakosa unaponiambia kwamba nguo yangu ni fupi, nani ataniita my pikin? Nakupenda lakini Mungu alikupenda zaidi. Nitakosa muda tulioutumia pamoja, nitakosa kukuhudumia. Na posti hiyo ikaendelea. Kwa hiyo hiki sasa, baada ya mkewe Skales kuandika hivi, Skales aka screenshot akaweka Insta story akamwambia aitoe hii post kwa sababu ni unafiki tu. Kwa nini hakuwa anafanya hivi katika maisha ya kawaida? Anaonesha tu mtandaoni kwamba alikuwa anamjali mama yake na vitu kama hivyo. Na katika post zake juzi tu aliandika, in all you do make sure you don't marry a heartless person, kwamba katika yote hakikisha hauoi mtu ambaye Hana roho, asiyejali. Basi kweli ndio hivyo mambo ya ndoa hayo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.